Pressure imefanya watu wengi sana wamepoteza kazi. Pressure imefanya watu wengi sana wamepoteza watu waliokuwa wa muhimu sana kwenye maisha yao. Ya, kwa sababu ya kumake decision ambazo ni za kijinga kijinga hivyo. Wasema kwamba wakati mwingine usimake decision ambazo baadaye unaweza regret. Ya, hata wakati mwingine mtu anakuuliza, are you the one who did that? Ulikuwa unafikiria fikiria nini ukifanya hivyo? Ya, asubuhi ya namna hii, yani unakuwa unataka kuishi maisha ya watu wengine wakati ambapo ya wewe hujui yule mtu ambaye ameishi hiyo maisha amepitia ya mangapi. Haujui mbona amepitia mangapi ndiye akafikia kwenye huo ufanisi ambao wewe unautamani siku ya leo. Ya. Na umaskini umewafanya wengi kuamini kwamba mwanaume akiwa hana pesa basi hana mapenzi ya kweli. Umaskini. Ukikutana na binti ambaye alilelewa katika maisha ya ufukara, ya umaskini, hasikii language nyingine isipokuwa language ya pesa. Asubuhi ya namna hii wanaume, ya. Wanaume, jitangulize kumfikiria Mungu zaidi. Yeah. Ni kweli unahitaji hela. Ni kweli unahitaji sana cheo. Ni kweli unahitaji sana mafanikio makubwa. Ni kweli unahitaji sana jina kubwa, ila usisahau pia hakuwa unahitaji afya yako zaidi. Don't kill your health, dear listener, yeah, because of wealth. Wewe mwanaume unaanguka, unachakarika, unatafuta hiyo pesa kwa sababu unatafuta huyo dada mkubwa umpelekee dada mdogo, dada mdogo pale anakuweka kwenye mapresha. Pressure itakufanya ukue katika nafasi ya kuweza kuwa na nafasi ya kufikiria afya yako. Wanaume wengi huwa hawafanyi check-ups za kujua afya yao inakaa namna gani. Wanaume wengi wanafikiria kutafuta pesa, hata akiwa anaumwa bado anatafuta pesa. Anatafuta pesa. Pesa ni nzuri, lakini pesa hiyo wakati ambapo unaitafuta, afya yako ni muhimu sana. Usipigwe pressure. Yeah. Usipigwe pressure. Tu unaona fulani ndio namna fulani. Yeah. Yeah. Ona fulani ana ona fulani. Yeah. Ona fulani. Sasa unapigwa fulani, wewe hujui alianza safari yake saa ngapi? Hujui hiyo gari analiendesha labda ni la kukodi, labda ni la kuazima, labda ni wazazi wamemwachia. We pambana katika eneo lako na uchunge afya yako vizuri sana mwanaume. Sio mwanaume anayebadili maisha ya mwanamke, bali zaidi ni mwanamke anayebadili maisha ya mwanaume. Chemsha bongo ya asubuhi ya leo na kupatia zile nondo ambazo zinakupatia nafasi ya kwanza kufikiria kwamba leo kuna kaje. Sio mwanaume anayebadili maisha ya mwanamke, bali zaidi ni mwanamke anayebadili maisha ya mwanaume. Nia na tabia ovu ya mke humbadili mwanaume wake, na nia na tabia njema ya mwanamke humbadili zaidi mumewe katika hali chanya. Ishi naye kwa akili, akubadilishe vizuri. Otherwise utatuaga mapema kwa sababu ya pressure kutoka ndani ya nyumba. Pressure, pressure, pressure. Pressure imefanya watu wengi wametangulia mbele za haki kwa sababu ya pressure. Depression imewapiga, magonjwa ambayo yanatokana na moyo yamewatandika kwa sababu ya pressure ya maisha. Wamepigwa kutoka ndani. Anapoamka asubuhi namna hii kuelekea kazini, amedhoofika mtu wa ndani. Na akielekea kazini hakuna kitu anafanya. Anakumbuka vile amedhoofika, amepigwa kumbo. Mwanamke fahari yake ni nje. Na ndio maana kila wakati wanakaa kwenye kioo kujitazama na kununua nguo za kila aina, mabegi ya kila aina, nywele anabadilisha kila siku, anajipaka poda ya China. Fahari ya mwanamke ni kutoka nje. Akisikia mwanaume akimwambia you look good, you look smart, hiyo ndio fahari yake. Mwanaume fahari yake ni kutoka ndani. Wewe ukitaka mwanaume umdhoofishe, mpige kutoka ndani. Umwambie kwamba wewe hufai, wengine wamefaulu, wewe hujafaulu. Yeah. Wewe kitu umemuua kutoka ndani. Na wanaume wengi wanapigwa kutoka ndani. Wanapigwa kila siku kutoka ndani. Asubuhi ya leo ningependa mwanaume Wewe fahari yako iko kutoka ndani. Usikubali ukapigwe mtu wako wa ndani. Mkinge, mtetee huyo mtu wako wa ndani. Maana mtu wako wa ndani akikaa vizuri, wewe ni mshindi na utatoboa. Na hiyo ndio chemsha bongo ya asubuhi ya leo.